Kuna kupumzika mpaka siku we tore.
Kuna kupumzika mpaka siku victory.
Life is now kitona tuna stana lifestyle, so najua wibi.
Bore, worries, tasu najua we be.
Conboi kaichukua nafasi ya Chin Bees.
Lufa alikuwa kashachanganyikiwa yani kwa yeah.
Okay, tunajua mlezi alikuwa ni Quick. Still bado una mawasiliano naye mazuri.
Yeah. Hapana, sina mawasiliano na Quick. Yeah.
Kati ya Young Lunya na Slim, nani ambaye kidogo zina
Tulimtoa Burna Boy, unajua tulimtoa Beyonce kwa sababu watu ni wa kwetu sisi.
Wow. Okay, ile kugawanyika kwa kundi lenu la OMG, uliona ni safari ya mwisho kwenye muziki, yani kwamba da sasa hapa itakuwaje?
Yeah. Yeah. Hakuna beat ambayo tumesample katika hii tape.
Nice, rest in peace. Yes, I karibu sana kwenye AYO TV ENT. Bana, leo tuko na wakali wa rap, wakali wa michano anaosuka mziki, lakini pia sio huyo na mkali mwenyewe ambaye sasa hivi anatamba sana na ile baada ya kuachia EP yake, alafu kama mtani imeeleweka sana, anaitwa Conboi, yuko na mwanae Lufa.
Yeah. Yeah.
Bana, kama kawa wanangu, unyama mwingi, si ndio?
Kama kawaida, we here. Tumefurahi sana kuwepo hapa, unajua it's been a minute, it's been a long time, kwa hiyo ni vibe kubwa sana. Lufa kwenye B.
Okay.
No.
Okay. Inaonekana kama Lufa anakupatia sana hivi.
Au na mimi pia simpatii.
Chemistry, chemistry, you know.
Oya, na mimi sikupatii mwanangu, sina kupatia.
Unanipatia, yeah, of course. Kama mtu anaweza kuchana vizuri kwenye beat ambayo umetengeneza ni kitu kizuri. So, yeah, ni kitu kizuri sana.
Nitakuuliza ile la kizushi.
Okay.
Alikuwa mwanao sana Chin Bees.
Okay.
Conboi kaichukua nafasi ya Chin Bees.
Before sijajuana na Chin Bees, nilikuwa nishajuana na Conboi kwanza. Labda ni hiyo niiweke sawa watu wazidi kuelewa.
Okay.
Alafu mimi sina tabaka, mtu yote anaweza kuwa mwanangu tu, lakini right now nimeamua kufocus na Conboi kwa sababu tumeamua hichi kitu tukifanye, ni tumekaa chini, unajua. So still bado nafanya kazi na watu wengine. Kwa hiyo sio kwamba eti ndo Conboi peke yake, lakini Conboi ndo timu ambayo ni mimi Conboi pamoja na our brother pale Isaac ndo timu yetu.
Nice.
Yeah.
Nakumbuka hata kuna mistari amechana mimi na mwanangu long time, ni kumbe alikuwa anamaanisha.
Yeah. Ni muda mrefu sana tokea 2014. Yeah, na tumekutana Switch ni muda mrefu sana.
I remember.
So ni chemistry tumetengeneza kwa muda mrefu mpaka imekua na inazidi kukua na tunazidi kutengeneza vitu vizuri zaidi.
Kwenye EP yake umehusika wewe peke yako mwanzo mwisho.
Yeah.
Why si mtu mwingine?
Kama ninavyosema kwamba unajua hichi kitu tulikuwa tumepanga muda mrefu kuja kukifanya. So yani ni maandalizi ya muda mrefu ambao tulikuwa tumekaa kufikiria okay, sasa tufanye kitu fulani. Na sio kwamba hatujaona watu wengine, no, watu wanafaa vizuri, maproducer wanafaa vizuri, wengi tu. Na yeye mwenyewe pia anaweza kuproduce at the same time, anaweza kuproduce, anaweza kupiga gitaa, anaweza kupiga kinanda na anaweza kurecord, yani serious. Lakini hichi kitu tumekuwa tumekitengeneza kwa muda mrefu sana tukitamani siku moja tufanye kitu ambacho mimi na yeye yani tuone kwamba okay, sisi tunaweza kufanya hichi kitu, hebu tufanye tuone matokeo ya hichi kitu yanakuwaje.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Mzee wa Green All Days, ndio?
Nice. Grind all day.
Grand All Day, unyama sana. Nimependa video na mle ndani kuna unyamwezi ambao watu wanaufananisha fulani na Tupac. Kuna mtu niliona amekupost akaandika Tupac wa Bongo.
Ndio.
Unahisi why?
Kwanza nashukuru kwanza kwa compliments, comments zote kwa sababu unajua Tupac alikuwa ni mmoja wa ma MC wa rapper wakubwa duniani. Unajua, kwa hiyo kufananishwa na mtu kama Tupac, that means unachokifanya kina maana.
Sure.
Hilo la kwanza, lakini watu kufananisha na Tupac, kwanza let me make it clear first kabla hatujafika kwengine. Hakuna beat ambayo tumesample katika hii tape.
Okay.
Yeah, hakuna sample yoyote ya kuclear au tumeclear kwamba tuna beat ambayo tulichukua melody au nini, lakini kikubwa tulichokifanya na Lufa na timu nzima ni kwamba tulikuwa tumeona baada ya kutengeneza hii Grind All Day, kwa sababu hii Grind All Day sound yake hip hop funky fulani, so ni kitu ambacho sio mara yetu ya kwanza kukifanya, tulishakifanya na mwanzoni tulichokifanya mwanzoni ndio ilizaa Till I Die, lakini nyingine hazikutokaga.
Yeah, serious, hakuna. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kama tunajikumbusha kwamba yo, unakumbuka sound tuliwahi kuifanya ile ya funky hip hop hivi ambayo ilikuwa back in the days 90s, wakina Ice Cube, wakina Tupac pia walikuwa wanafanya, unajua.
Wenyewe.
Kwa hiyo nikawa kama nimemremind mwanangu kwamba unakumbuka tulishafanya kitu kama hiki ambayo ndio ilizaa Till I Die, why not tusifanye tena sasa, kwa sababu tuna muda sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo tulivyofanya, ilivyokuwa chorus tu, nimerekodi chorus, you can't believe it kwamba Lufa alikuwa kashachanganyikiwa, ni kwa kweli tu ile
Yeah, nilikuwa niko surprised sana yani niliposikia anachana kwenye beat na ile vibe.
Yeah.
Unajua mtu hujategemea kitu kama kile, I'm like, wow bro.
Ndio. Na mimi nikwambie, wakati nasikiliza progression ya beat tu ulivyokuwa umeanza kuifanya, nikajua exactly hii sound ni kipindi kile kama tulichokuwa tumekiongea. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kukifanya ni kuwakumbusha zaidi watu.
Yeah.
Kwa hiyo nawakumbushaje, nikataka kufanya kitu au toni fulani hivi ambao kama wasanii wa zamani walikuwa wanafanya. Sio tu Tupac bali hata Ice Cube, kwa sababu mimi na Rufa recently tumekuwa tunamsikiza sana Ice Cube.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo ikawa nimetaka tu kuwakumbusha watu kwamba hiki kitu kilikuwepo na kina maana sana, na watu hip hop funky imetengeneza classic songs nyingi, imetengeneza zinaishi na imetengeneza wasanii wakubwa wengi ambao hata Tupac mwenyewe akiwemo.
Ambazo zinaishi. Sure.
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo baada ya kutengeneza Grind All Day, from there tukasema hii sio nyimbo peke yake, inabidi kuwe kuna mtiririko wenye kufuatana ambao utakuwa na same sound ambayo hata itamplease yule msikilizaji aelewe kwa haraka kwamba kitu gani sisi tulikuwa tunakitarget.
B.I.G. Yeah.
Umetisha sana.
Yeah.
Street Ties.
Yeah.
So far inaendeleaje kwa unavyoona? Follow up yake ikoje?
Cha kwanza tushukuru Mungu yani sana, kwa sababu man, sisi wasanii wa hip hop unajua, na pia tumekuwa sio mara kwa mara tunaonekana kwenye socials au tunaonekana tumejichanganya changanya mara kwa mara. Tunapoonekana ni pale tu ambapo kazi zetu zinakuwa zimetoka. Kwa hiyo kuna love kubwa ambayo naiona, unajua ina maana kubwa sana kwetu, sio mimi tu msanii bali hata team nzima.
Yeah.
Yeah.
Unajua ina maana kubwa kwa sababu sasa hivi imefika wiki ya tatu na tuko top 3 kwenye Apple Music chart za Bongo.
Wow. Wow.
Tulikuwa namba 1, tulimtoa Burna Boy, unajua tulimtoa Beyonce.
Wow. Wow. Wow.
Unajua manake sisi tunasikilizwa zaidi ya Beyonce Bongo. Kwa hiyo that means a lot kwetu. Na sasa hivi bado tuko namba 3, ngoma inafanya tape inafanya vizuri kwenye platform zingine pia, kwenye Boomplay, kwenye Audiomack as well. Kwa hiyo ina maana kubwa sana. Unajua zile, kwa sababu tunachoamini, sio mimi ninachoamini, tunachoamini kwamba kile kitu saa nyingine tunaimba vitu vyetu lakini vinawahusu sana watu. Kwa hiyo nadhani hata hiyo ndo sababu ya kutengeneza Street Ties.
Okay.
Unajua mahusiano ya mtaani ni ile kuonesha kwamba ukaribu wetu na watu na jinsi tunavyohusiana. Ndo kama hivyo yani. Hatuonekani sana lakini unapoachia kazi watu unajua
Wanakubali.
Yeah, wana show love sana.
wanakubali, wana show love. Kwa hiyo ina maana kubwa sana.
Kubwa sana kwetu.
Yeah.
Till I Die ilikurudisha vizuri sana kwenye form, na kulikuwa kuna ukimya mkubwa, wengi wakahisi labda kuna namna ulipoteza vitu vingi au kuna kitu ulikipoteza kwenye maisha, ndio maana ikawa vile. Ilikuwa ni hivyo ama ndio ilikuwa ni kujiandaa tu ili Till I Die iwe vile?
Umesemaje? Sorry, umesema
Yani ulivyoiachia ile ngoma Till I Die ilikurudisha sana.
ndio.
Kuna watu walihisi labda huyu mwana kuna kipindi alipotea, labda kuna kitu alipoteza kwenye maisha, ndio maana akaona arudi nyuma akipambanie. Ama sababu ni kujipanga kutengeneza mziki mzuri kama ule ambao uliotengeneza leo hii tunauona.
Aha, kikubwa ni kuamini kwenye unachokifanya na kuwa na mapenzi ya moja kwa moja kwenye unachokifanya na kuwa na usiwe na second guess kwenye kitu unachokifanya.
Okay.
Kitu unachokifanya, me I believe 100% no matter what I'm gonna do it, na naamini na nitakifanya kama ninavyokipanga kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, because I pray every time.
Okay. Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kufanya kitu kizuri kwanza inaanzia na wewe. Ukishafungua ukawa unapenda, una mapenzi na unachokifanya, unajipenda mwenyewe, unajionea mbali. Hata yule unayefanya naye kazi inakuwa naye akiwa anapenda kile kitu ndio ina chemistry inapotokea. Mimi napenda, Rufa anapenda, tunajikuta tunapenda wote, tunafurahi tukiwepo kwenye hiyo moment.
Okay.
That's vitu ndio vinapotokea yani vyote.
Nice.
Yeah.
Nakumbuka kuna kipindi ulimpoteza girlfriend wako, right?
Yeah.
Sorry for that. Sipendi kukumbusha sana, lakini natamani nijue, kumwambia mtu alivyo play part kwenye mziki wako.
Nashukuru. Yeah. Ay, bana, nashukuru sana. Rest in peace kwa Edna Joseph au Skinny. Tulikuwa tumemzoea kumuita Skinny. Ana maana kubwa sana kwenye maisha yangu kwa sababu ni mtu ambaye tulikutana tu vijana tukapendana. Unajua, na alinisaidia sana, sio mimi peke yangu bali hata kwa rafiki zangu wa karibu.
Yeah.
Yeah, the whole crew.
Unajua alikuwa ni mtu alikuwa mtu wa karibu sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alimchukua mwaka 2018, alikuwa na matatizo ya sikla.
au sickle cell. Kwa hiyo alikuwa ana miaka 23, ndo anaingia miaka 23, kwa hiyo akafariki. Namkumbuka sana kwa sababu amechangia vitu vingi. Saa nyingine ilikuwa hata kiatu nachokivaa kwenda kwenye kuperform na ndugu zangu ilikuwa ni kwa sababu yake yeye.
Yeah.
Wow.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo ana maana kubwa sana kwangu, na kila nikipita sehemu ambapo tulipomzika,
Unakumbuka hicho.
yani lazima nisimame nipaone yani kidogo na nimsomee, kwa sababu ni ameplay part kubwa sana kwangu na nitamkumbuka milele. Yeah.
Okay. Nice. Una tattoo yote kwenye mwili?
Yeah, hii tattoo nilichora siku niko naye.
Okay.
Yeah. Nilichora siku niko naye. Nyingine hii hapa, hii pia ya shingoni pia, umeona, zote ni kwa ajili yake Skinny.
Yeah.
Yeah. Na yeye pia ameondoka akiwa ana tattoo hapa ya jina langu, kwa hiyo man, it's love man.
Nice.
Yeah.
Nice. Rest in peace. Na imani anafurahia kukuona kwenye
Best believe, best believe. Najua yuko somewhere up there, yuko na my mom, yuko na everybody else ambao si unajua they are happy for real.
Yeah. Okay.
Yeah.
I hope umeanza kupata return kidogo ya kile ambacho unakipambania.
Yes. Sio sana lakini unajua matumaini yapo makubwa sana kwa sababu naona I see everybody, vitu vinanirudia, nyimbo ambazo tumetengeneza na ndugu zangu zinaenda zinabadilisha maisha ya watu na ujumbe unarudia tena.
Yeah.
Mimi watu wananiambia jinsi ambavyo nyimbo zangu zina affect kwa namna moja na namna nyingine. Sio mimi tu peke yangu nilotengeneza, bali hata aliyeshauri naye alitengeneza. Kwa hiyo mimi pamoja na timu yangu, kile kitu ambacho tumekifanya kikabadilisha maisha ya watu nini, kwetu sisi ni mafanikio makubwa sana, na tutaendelea kubadilisha maisha ya watu mpaka na sisi tutapokuwa hatupo yani.
Okay, ile kugawanyika kwa kundi lenu la OMG, uliona ni safari ya mwisho kwenye muziki, yani kwamba da sasa hapa itakuwaje?
Yeah. Yeah. Hapana, huwezi kuona hivyo kwa sababu ni ukuaji. Unajua kwenye kila hatua manake kuna kukua. Kwenye kila hatua ikiwa unarudi nyuma, manake sasa wewe you're not moving forward, manake you moving backwards. Umeshanielewa? Kwa hiyo ilipotokea yaliyotokea kwa maana nzuri, kila mtu alikuwa ana uhuru sasa wa kufikiria mambo yake kwa upana wake, unajua zile, na akafanya, kwa sababu tayari kila mtu alikuwa na backup ambayo individually, kwamba kutoka kwa Salmini, Young Lunya, Conboi.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo everybody was like free.
Okay.
Na kama watu wanakumbuka, nilikuwa nasemaga sisi ni kama ni watu fulani, kama ndege ambao unajua tutaruka sehemu ambayo mabawa yetu yanaturuhusu kuruka. Sijui umeelewa. Kwa hiyo baada ya pale kuna sehemu nyingine, kuna hatua, kila hatua kuna new level, kuna ili uzidi kusonga mbele.
Okay, tunajua mlezi alikuwa ni Quick.
Yeah.
Still bado una mawasiliano naye mazuri.
Yeah. Hapana, sina mawasiliano na Kwiki. Unajua mi sinaga mawasiliano na watu sana, lakini still love.
Okay.
Yeah.
Na wenzako wale vipi?
Pia sio sana lakini still love, everybody knows me.
Yeah.
Yeah.
Kati ya Young Lunya na Slim, nani ambaye kidogo zina sana at least hata kwa mara moja?
Vile vile tu yani, lakini still love.
What?
Hata wao wenyewe nadhani wanaelewa kwamba wanajua mpaka tumefikia hapa, tushakuwa watu tunakuwa sasa hivi. Nadhani kila mtu anamjua mwenzie vizuri, unajua, kwa hiyo wananijua vizuri yeah.
Okay.
Lakini mapenzi yapo kama kawaida.
Kati ya wawili nani ngoma yake ya mwisho umeisikiliza hivi karibuni?
Nasikiliza every song wanatoa, nasikiliza every line, nasikiliza yani kazi za watu, kazi za wana. Yeah, nasikiliza.
Lufa, bana, tunajua unawekeza sasa hivi kwa mwanao.
Yeah.
Mmewekeza wote nguvu ya pamoja.
Yeah.
Unamwona wapi kwa muziki wake?
Mimi nianza kumuona Conboi mbali sana, kwa sababu kwanza niliona ni mtu ambaye ana passion, anapenda. Unajua, na kila siku yuko updated, anajifunza, unajua, kwa sababu muziki hauna limit. Na kila siku watu wana create vitu vipya kwenye muziki.
Yeah.
Kwa nikaona kitu kikubwa ambacho anacho ni mtu ambaye anapenda kujiongeza. Inanipa mimi urahisi pia kufanya naye kazi, unajua, kwa sababu mtu unaweza ukawa unafanya naye kazi lakini yeye mwenyewe pia ajue anatakiwa afanye nini na vitu gani anatakiwa ajue. Kwa mfano naweza nikasema hiyo, kuna kitu pia sisi watu wa sanaa tunaofanya sanaa Tanzania tujaribu sana kujifunza, kuwa updated, kujifunza vitu na kupata ushauri na yani sijui unaelewa hivyo. Kwa Chemistry ya mimi na Conboi ni kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo maybe siwezi ku explain hapa, lakini it's a lot.
Yeah.
Okay, umesema kwenye tasnia wajifunze, haupo hata wewe unasikiliza maproducer
A lot.
Okay.
wenzio wanachokifanya, si ndio?
Yeah.
Ni producer gani unamsikiliza?
Ama producer wote wanaofanya vizuri. Mimi napenda kwa sababu vibe ya mziki, mtu anaweza leo akatengeneza kitu fulani ukaona kama sio kizuri, lakini kesho aka create tena kikaa kitu kizuri. Kwa hiyo yani siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu watu wanajitafuta bro. Unajua hata mwenyewe sio kwamba nilianza first time nafanya mziki, nilikuwa nafanya kitu kizuri. Nilikuwa najifunza siku zinavyoenda, najifunza pia nakutana na watu wengine. Kwa hiyo nasema maproducer wote wanafanya vizuri, lakini tujaribu kujiongeza zaidi, tanua wigo wa mziki wetu nje, tufikirie nje. Tukijaribu kusikiza nyimbo za wenzetu nje, pia tufanye comparison, kusikia okay, level ya music na mziki wetu na wao iko sawa, kuanzia quality, then vitu vilivyoimbwa na jinsi ya kufanya mziki.
Nice.
Yeah.
Tumeona kuna masekeseke kwenye hati miliki, producer na msanii.
Okay.
Hata hivi karibuni tunasikia kuhusu kwa Stukizi, mara alikuwa na hati miliki hii, mara imeenda hivi. Kwako wewe hivyo vitu umeviona na umekuwa ukizingatia sana kwenye hati miliki, endapo hata ikitokea ule mziki wako ambao umeutengeneza Conboi leo akaenda akafanya collab hata na Fat Joe, wewe utakuwa na hati miliki nao
Okay. Okay. Kwenye hilo swala mimi nahisi ni makubaliano kwanza, kwa sababu kila kitu unachokifanya lazima kuwe kuna mazungumzo kati ya pande hizo
mbili.
Mbili.
mbili, kati ya msanii na producer.
Sure.
So kwenye hiyo issue mimi sitopenda kuiongelea sana, kwa sababu kila pia mtu ana mfumo wa kufanya kazi na mtu.
Okay.
Sema mimi naweza nikaongea kitu kimoja.
Yeah.
Producer na yeye pia anamiliki hiyo kazi ya msanii alikuwa, kwa sababu yeye ile biti ni kama msanii mistari yake.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo wameshirikiana kutengeneza ile kazi moja ya sanaa. Kwa hiyo wao wote wanamiliki ile masters.
Yeah.
Sijui umenielewa? Sasa hii ni kuwafungua na maproducer wengine wanaokuja, kwa sababu hauwezi ukauza master yako yani.
Of course.
Master haiuzwi, I mean. Sijui umenielewa? Kwa hiyo unavomuuzia mtu master yako, that means unatengeneza misingi ya wewe kuto kuendelea kupata pesa. Ikiwa msanii anatengeneza pesa kutokana na zile master ambazo za kwake anaziuza, sijui umeelewa?
Anaziuza.
Kwa hiyo usishawishike ukauza biti yako, yani biti ndo kazi yako, ndo career yako wewe. Don't sell it.
Na pia wengi wanaouza hawana mikataba. Unajua ni ile tu freestyle kwamba okay, njoo studio, I'll pay you kiasi fulani, imeisha. Umeona? Afuatilii kwamba okay, kuna sehemu za kuupload muziki, let's say kwa mfano kama Boomplay wapi na wapi. Kuna sehemu ambao asilimia zipo pale kwamba okay, asilimia hii inaenda kwa mtu fulani, asilimia hii inaenda kwa mtu fulani. Yeah.
Nice. Kuna kipindi ulikuwa unaugua kwanza, pole na hope leo umerudi uko strong kabisa.
Yeah, kama unavyoona sasa unajua kibabe.
Ulipitia nini? Share na sisi kidogo.
Okay, hapo nyuma kidogo kama miaka miwili mitatu imepita nyuma, nilikuwa na tatizo moja. Naweza kusema matatizo mengi, lakini tatizo kubwa ilikuwa ni operation.
Okay.
Yeah, nilikuwa nimefanyia operation ya appendix. Yeah, nilikuwa kimya kwa muda kadhaa, lakini namshukuru Mungu. Kama unavyoona sasa hivi afya yangu imerudi vizuri na kazi zinaendelea, so it's a blessing.
Okay. Lufa anapatikana studio gani?
Blessing, man. Yeah.
Studio gani ambayo ndio iko Lufa?
Kiukweli mimi right now, ukimuona, yani muona hao watu wawili hawa, sisi tunaweza kusema sisi ndio studio kwa sababu equipment zipo tu.
Okay.
Yes, yani sisi ndio studio kwa sababu sisi ukitupeleka sehemu yote tuna create.
Yeah.
So yeah, wakitaka kunipata watu maybe kibiashara sasa kikazi, maybe waingie kwenye account yangu ya Instagram au kuna namba pale watapata maelekezo ya kufanya jinsi ya kufanya kazi na mimi. So yeah.
Okay. Conboi tumeanza kuona kwenye show, lakini hivi karibuni umeachia video ambayo Umarekani fulani hivi wana gym, mle ukiangalia hata na midondoko kutokana na lifestyle.
Yeah. Yeah. Ndio.
Focus yako ni yani focus ya ambayo tunasema soko kubwa lako unaliona wapi?
Ndio.
Ukiachana na hawa bongo ambao ni nyumbani tu obvious watakusupport, ila wewe soko lako unaliangalia wapi?
Ndio, ndio. Soko kwa kweli nataka nifike mbali ambapo hip hop inaposikika zaidi.
Okay.
Na dhumuni pia la kufika huko ni kuelezea experience ya maisha yetu ya Watanzania. Kwa hiyo experience ya maisha yetu, kama mimi ni mtoto wa Kitanzania, nimekulia mtaani, nielezee story ambazo Watanganyika watanielewa na watu kutoka huko Watanielewa, ambao ndo watu naotaka niwaelezee story from here.
Wataka.
Sijui umenielewa. Na we are doing great sasa hivi, tupo katika playlist tofauti, katika platform tofauti, na namba zinaongezeka vizuri, na tulishawahi hata kuwa recognized na Fat Joe, Ace Hood, Zaytoven, producer wa Young Thug pia, umeona.
Yeah, I remember. Wow.
Na still bado watu wanaendelea kutu recognize, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ina maana kubwa kwa sababu inaonyesha kwamba ile kitu ambacho tulikibariki wakati tunaanza ndo hii sasa hivi ndo matokeo yake yameanza kuonekana.
Vipi na Fat pamoja na Ice kuna maana mdundo bro, hebu sikia hapo, mbona ni bless vipi?
Unajua tuombeane heri kwa sababu haya mambo unajua ni ya kibiashara, ni zaidi ya hivyo watu wanavyoviona tumeishia kuchati nini, unajua. Kwa hiyo tuombeane ili vitu viwe kama tunavyovipambania kabisa.
Ah, okay, lakini mnajiona yani ni watu ambao mnajiona miaka hivi karibuni, yani ukitoa kama ngoma hivi unaweza ukashare naye.
Unajua kuna tatizo lilitokea kupoteza akaunti zangu zote. Kwa hiyo kuna ugumu fulani wa kuwa reach tena watu ambao walikuwa na mawasiliano na mimi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, lakini watu tuombeane heri kwa sababu tulikuwa tayari tuko katika hatua nzuri yani kabisa.
Maana okay.
Yeah.
Yeah.
Account ilikuwaje ambaye sielewa, yani ni ulikuwa hacked, ulipoteza vifaa?
Let's say that tulikuwa hacked, iliibiwa na inaibiwaga mara kadhaa kadhaa. Lakini kwa sababu hilo tatizo tulishaligundua linapoanzia, tukasema kwamba nyimbo kwenye platform bado zipo. Kwa hiyo it's better kuanza upya kwenye social kwa sababu tutaondoa kabisa ile shida ambayo tumeigundua. Sijui umenielewa?
Yani mmegundua na
Unaweza usinielewe, lakini ndio hivyo, unajua kwamba tuligundua shida ilipotoka. Na kwa sababu na vitu ambavyo vinajirudia rudia mara kwa mara.
kwamba account yako kuna mtu fulani alikuwa ana
Kwa hiyo tukafika mwafaka wa kusema kwamba tuanze upya kwa sababu tumwachie afu si tuanze upya kwa sababu watu ni wa kwetu sisi.
Tumwachie yani.
Hizo account ni jina tuna picha. Lakini itakapojulikana kwamba Conboi is right here, everybody's gonna follow Conboi, sio ita follow zile account. You feel what I'm saying? Kwa hiyo tulichokiamua kuanza upya kwenye social ili tuepukane na kero yoyote, hata baadaye tusije tukapata dosari, watu wanachoka. Maana imekuwa sio mara moja au mara mbili, imekuwa mara kadhaa. Kwa hiyo ili kuepukana moja kwa moja, here we are again, tuna account mpya. Yani nawaomba watu kwa nguvu zote waende kwenye YouTube yangu kwa sababu YouTube still sleeping.
No.
Unajua, waende wakaisubscribe kwa wingi, unajua, kwa sababu tulikuwa familia kubwa, almost tulikuwa tunakaribia subscribers 50,000, lakini kutokana na mambo ameingia ingia kati hapo tukapotezana nini, tumerudi tena na account yetu inapatikana kama Conboi Kanabino, just like the first one.
Okay, nimeiona hapa ina 3,000 sasa hivi subscribers.
Sasa hivi na 3,000 sio wachache, ni wengi, unajua, lakini bado tunahitaji familia iongezeke kwa wingi, tuwe kama zamani na zaidi ya zamani.
Wengi of course.
We got so many projects coming, baby. Unajua?
Nakubali, nakubali, nakubali.
Yeah.
Yeah.
Tunajua una uwezo mkubwa na uzuri kuna producer. Hebu please fanya kitu bana Conboi. Let's go.
Nipo kwenye zone, I swear I feel this moment.
Mommy, do you know?
Lufa kwenye beat, yeah, you know he's the coldest. Gotta grind all day, yeah, we keep it cold.
Yeah. Kuna kupumzika mpaka siku witore.
Kuna kupumzika paka siku witore. Life is now, kitona tuna stana lifestyle, so najua we be and we be grinding all day, yeah, that's important.
Bore, worries, that's unajua we be. No day years
Fly mother, mother, kama vitu we important.
we important. Yeah.
Yeah.
Yeah. Bana noma sana, ukali uko mwingi na mimi naiona nafasi yako sana sana.
Nashukuru, nashukuru.
Ile Tilada ilipigwa, mimi nazunguka kwenye mashow hizi ma festival sana sana.
Ndio.
Hata juzi nilikuwa Songea kama sikosei.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Kuna muda ile watu wana warm up DJ akaigusa ile kabla. Aja, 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 imagine Songea wanaenda nayo.
Yeah, that's a blessing, bro.
Kubali. Sasa this time it's a blessing. This time inabidi tukutane kwa sababu toka Till I Die itoke hatukufanya show yoyote yani. Kwa hiyo najua watu namna ambavyo wanatamani, wana shauku ya kuniona tuka connect kwa level hiyo, ili wananiona jukwani tunaimba pamoja, unajua.
Shauku yani. Yeah.
Kwa hiyo nadhani huu sasa hivi ni wakati sahihi sana kwenye street ties, mahusiano ya mtaani. Nadhani tutaonesha au tuoneshe sasa yale mahusiano yetu jinsi ambavyo tutakuwa tuna connect, unajua, kwenye tour, shows na vitu kama hivyo. Kwa hiyo This time natamani sana nikutane na watu wangu, yani sehemu zote. Kama ulipokuwa ulikuwa wapi? You
Songea.
Songea.
see Songea, Mtwara,
Na watu wanaamsha.
Yeah.
yeah, Mtwara, Dodoma, Mwanza, Arusha, Moshi, huko kote huko ni kwangu, kwa sababu I see like everybody, naona love inakotokea kila sehemu.
It's a blessing, bro.
Watu wanatuma bendera, mtu ananiambia mkoa anaotoka, kwa hiyo I see like everybody na natamani nikutane nao.
Okay, nilikuwa na Moshi last time.
Yeah.
Ulienda kupiga show Moshi, right? Ilikuwa ni
Ilikuwa show ya kampuni yani nyingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe uko tayari sasa hivi mtu kama ni promoter ama mtu anataka kuandaa show kukuita anatakiwa kucheki wewe amcheki nani ama inakuwaje?
Ukiingia kwenye Instagram yangu ni rahisi sana kupata mawasiliano na mimi, kwa sababu pale kuna email ambayo unaweza ukafanya mawasiliano nayo direct ukanipata.
Okay.
Inaweza ikawa sio mimi, lakini ukampata mtu ambaye ndo anasimamia, ukawasiliana naye vizuri.
Okay.
Yeah.
Kuna brand ya viatu naiona ni ya kwako.
Yeah. Ni brand yetu ile Be Specific, na kila mtu anajua kwamba Conboi muuza viatu tunauza tunauza
Yeah. Be specific. Yeah. Yeah.
Machinga fulani hivi.
Yeah.
unajua, kwa hiyo na viatu vyetu ni vya tofauti kwa sababu unaweza ukaona mi kwenye kila chupa naotokea viatu vyangu viko tofauti na watu wengi sana. Unajua sitoi sehemu yoyote, natoa kwetu Be Specific, na watu wanaweza kwa urahisi wanaweza wakaipata kwenye mitandao kama bespecific.255.
Yeah.
Be Specific kama inavyoandikwa bespecific.255 inapatikana Instagram, YouTube kote, lakini Instagram ndo unaweza yani ukachanganyikiwa zaidi.
255. Ni wewe ndio umeanza nayo ama ni mtu alikuja katia mzigo?
Ni sisi, yani unavyoniona mimi, kila kitu kinachotokea ni mimi, yani ni sisi hapa, yani unavyoona mimi, Lufa, Isaac, sijui umenielewa.
Okay. Naelewa.
Bro, pale, yeah.
Kwa hiyo Be Specific ni ya kwetu sisi, umeona. Kwa hiyo watu waje kwa wingi, tunapatikana kama sio mtandaoni, tunapatikana Mbezi kwa Zena, opposite na Amsterdam Bar.
Okay.
Kwa hiyo ukitucheki yani straight up, yani viatu unapata. Wanyamwezi wote wanatucheki sisi yani sasa hivi, yeah.
Mbezi Beach.
Yeah.
Nice. Lina ni kiatu ya dukani, sio mtumba wala nini.
Yani yenyewe, yani huwezi kusema yani hivyo hivyo, yani imenyooka ile ambayo OG. Yeah, kama Kidonge, Air Force, watu wana SB, sasa hivi SB,
SB.
Converse.
everybody's Converse, American Boots, kila aina ya kiatu cha Kinyamwezi ambao ni OG unapata kwetu Be Specific.
Yeah.
Sidhani kwengine, labda watu wanitagi kwenye posti hizi. Unajua bei zake hivi au
Na bei zake si hivi zinaeleweka. Kwa sababu kuna wanangu wanakuambia, bwana Conboi atuchapa mwanangu.
Amna, ni bei ya Kinyamwezi tu.
Kinyamwezi, Kinyamwezi.
Yeah.
Kinyamwezi yani. Kwa hiyo yeah, tunapatikana mtandaoni Be Specific 255 au Mbezi kwa Zena opposite na Amsterdam Bar. Yeah, kwa hiyo watu waje kwa wingi man.
Yeah.
Yeah.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Yeah.
Nice, unawaambia nini watu wako? Mko na watu wenu sasa hivi.
Okay, tuna mapenzi makubwa sana, si tunapenda sana mziki na ndo kitu pekee tunachokifanya, unajua. Kwa hiyo watu support, wasikilize miziki kwa sababu wanaposikiliza ndo wanatusapoti sisi pale, ndo tunapopatia pesa pale, wakistream si ndo tunapopata pesa.
Of course. Of course.
Kwa hiyo wasapoti mziki wetu. Tuna tape yetu mpya Street Ties, mahusiano ya mtaani, produced, mixed, mastering by my brother right here Forilo Lufa, au sio?
Yeah. Appreciate.
Nyimbo ziko tano. Nyimbo ya kwanza inaitwa NWA, nyimbo ya pili inaitwa Grind All Day, nyimbo ya tatu inaitwa Size Yako.
Yeah. Size yako.
Shout out kwa Bele. Bele amenisupport toka mwanzo, kwa hiyo shout out kwake, he's been a brother. Nyimbo ya nne inaitwa Les Cruise na wimbo wa tano unaitwa Hustler.
Hustler.
Shout out kwa Malini X Plasters.
Mama Africa.
Yeah, Malini ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wenye talent kubwa sana. Ningependa kutumia hii nafasi kumwongelea. Watu wampe sikio lingine la zaidi, yani unajua la ziada, kwa sababu Malini ana kipaji kikubwa sana, amesafiri na ana historia kwenye mziki kwa sababu familia yake ilikuwa ni Xplasters, watu ambao wametambulisha Swahili Masai rap kidunia kutoka
Yeah.
Fazaneri.
Arusha, Father Nelly, rest in peace.
Yeah.
Malini anaendeleza kijiti na anafanya vizuri sana sana, yupo katika ngoma namba 5, Hustler, shout out to her man.
Yeah, Malini ni mtu ambaye anatuwakilisha vizuri sana wa Tanzania, especially international.
Mbele, yeah. International, yeah.
Yeah.
Nice.
Yeah.
Bana, mimi nishukuru sana kwa time yenu wanangu. Cheers.
Yeah.
Appreciate.
Yeah.
Yeah, msisahau kusubscribe
Much love.
Kwenye YouTube.
on it.
YouTube, yes.
Yeah.
Don't forget to subscribe Conboi Cannabino kwenye YouTube, au sio, na Instagram, Twitter, Facebook, au vipi?
You know, YouTube. Pia usisahau kutufollow kwenye social media, kwenye Instagram, Twitter, Facebook. Yeah, man.
Hebu taja username.
Lufa V.
Lufa V.
Lufa LUFFA_V.
Au sio?
Yeah.
Nakubali.
Unyama sana.
Nyimbo zinapatikana platform zote. Yeah.
Kwenye Street Ties mi tayari kwenye Apple Music hii hapa nimeishusha. Kwa hiyo na imani nikisikiliza hapa kuna maudambu dambu kwa yatakuwa na
Okay. Okay, inabidi kwanza tujivunie tuko namba 3.
yeah.
Unaweza ukacheki hapo sasa hivi kwanza.
Okay.
Ingia kwenye chat pale, ingia kwenye browse, afu ingia kwenye chat, afu angalia kwenye top album. Sijui umeelewa.
Okay, bana. Ngoja tuiangalie hii hapa.
Tulikuwa number 1 bro, tulipop sana
It's crazy.
Okay, hebu ichungulie hapa afu tuoneshe.
champagne bro.
Tuko kwenye browse.
Okay, real quick, real quick, real quick. Yeah, right here. Ona sasa album.
Okay.
Yeah, top album.
Ngoja nimuongezee mwanga cameraman.
Ndio. Kwenye top albums number 3,
Kwenye top album. Namba 1 ni Bana, namba 2 ni Fireboy, namba 3 huyu hapa mtu mzima.
Conboi Cannabino, Street Ties.
Street Ties. Yeah, man.
Yeah, baby.
Yeah. Unyama sana, unyama, unyama. Bana, tuendelee kusupport mziki wa nyumbani, tusupport vya kwetu.
Yeah.
And this is how maajabu yanafanyika huku duniani bana.
Yes, sir. Much love,
Cheers.
Appreciate son. Much
much love. I
I
love, bro.
appreciate it.
appreciate.